Labda kwa faida pia ya huyu ambaye umemwambia kwamba kadi zitakuwa za kisasa na utaratibu mwingine kama huo, faida ambazo anaweza akazipata mara baada ya kujiandikisha kielektroniki na akapata hiyo kadi ambayo mnatoa nyie ya kisasa kabisa ya huo mfumo ambao unaueleza, faida ambazo anaweza akazipata kama mwanachama wa Yanga, lakini pia faida za nje ya kuwa mwanachama wa Yanga.
Kwanza kabisa mwanachama kupata kadi, kwanza faida moja kwamba yeye anapata kujitambulisha kwamba yeye ni mwanayanga na ana uwezo wa kusema kwamba mimi sasa hivi nimejisajili, na uwepo wa kadi ile kwamba unamtambua yeye kuwa mwanayanga, na kwa vile yupo katika mfumo na tumesema tunaenda katika mabadiliko ambayo yanatarajia kuwapa wanayanga asilimia 51. Ina maana yeye kitendo cha kuwa na kadi anafaidika kwanza kuwa miongoni wa wale asilimia 51. Lakini vile vile hii kadi mwanayanga ana uwezo wa kuitumia anapoenda uwanjani. Kuna bidhaa nyingi za Young Africans ambazo zipo, jezi, t-shirt za kawaida, kofia. Mtu ambaye anatumia ile kadi ana uwezo wa kununua zile bidhaa kwa asilimia kidogo ya punguzo kutokana na yeye kupata ile kadi. Lakini vile vile faida nyingine ni kwamba inaonekana kwamba dhahir shahir kwamba mwanachama anakipenda chama chake, kwa sababu ile ni ishara tosha kuonekana kwamba yeye anaichangia klabu yake pendwa.
Okay, na kwa upande wa umesema kupata punguzo, labda hapo ufafanuzi kidogo, punguzo kwenye maduka yote ama kwenye maduka ambapo zinapatikana hizo bidhaa za Dar es Salaam Young Africans?
Kwa sasa hivi tunaweza tukasema labda ni kwa maduka ambayo bidhaa za Young Africans zinapatikana, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikaweza kuwepo katika maduka mengi, kwa sababu tuelewe kwamba ili kadi iweze kutumika pale dukani lazima kuwe na mfumo wa kusoma ile kadi. Ina maana kadri tunavyoenda, naamini kwamba kuna watu wengi wataona kuna manufaa ya kuanza kuwauzia wanayanga kwa sababu ni wengi. Ina maana tunaweza tukafunga mifumo katika hayo maduka na hizi punguzo wanaweza kupata katika nyanja tofauti. So inawezekana ni sio lazima ikawa ni vifaa vya Yanga, lakini vile vile katika maduka mengine ambayo wako tayari kufanya kazi na sisi na wako tayari kukubali huu mfumo wetu.
Kwa wale ambao wanakusikiliza na wako tayari kuja kwa ajili ya kufanya hiyo registration, ni viambata vipi ambavyo inabidi waje navyo, lakini pia kiasi cha pesa ambacho kitalipwa hiki kwa ajili ya hiki na hiki kitalipwa kwa ajili ya hiki, ili mtu atoka amejipanga kwamba si kiasi zaidi ya hiki hapa.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi mambo mawili ndo muhimu. Mtu anapoenda kujisajili kama mwanachama anatakiwa awe na picha mbili, lakini vile vile anatakana awe na shilingi 31,000. Na mnaweza mkaona kwamba hivi ambavyo vinavyohitajika ni kwamba ni vitu ambavyo kama mtu ameamua kwamba anaenda kujisajili, lazima alijue hilo kwamba akienda pale atalipia shilingi 2,000 kwa ajili ya fomu yake, lakini vile vile kutokana na kuunganisha katika mfumo wa malipo wa Tigo Pesa na M-Pesa, mtu vile vile anaweza akalipa shilingi 29,000, ambayo katika hiyo shilingi 29,000, 24,000 itakuwa ni ada ya wanachama ya mwaka mzima na shilingi 5,000 itakuwa ni ile kadi yake kutoka kampuni ya Ncard.
Kwa maana hiyo kiasi ambacho kinalipwa pale ni 29,000 pamoja na hiyo 2,000 ambayo jumla ni 31,000 pekee. Hakuna malipo mengine ambayo yanatakiwa kufanyika.
Sawa kabisa, hakuna malipo mengine ambayo yanahitajika, na hiyo ndo ada ambayo inahitajika kwa ajili ya wewe kujisajili mwanachama. Na hata kwa wale ambao washajisajili, hata zile tozo vile vile mwanachama hahusiki katika kuzilipa hizo tozo, zote zinalipwa na ziko kwa upande wa pili. Sasa 31,000, picha mbili, na mara nyingine unaweza kuona kwamba wanachama wanapoenda pale wanakuwa picha hawana, lakini sisi kama Kile tumejiweka kiutayari zaidi ni kwamba kama mtu anakuwa hana picha, tunampiga picha pale pale ya kidijitali, tunaiweka katika mfumo pale pale, tunachukua taarifa zake na malipo kama amefanya, anapata ujumbe kutoka kwa Young Africans. Na kitu kizuri, akishasajiliwa kwenye mfumo vile vile anapata taarifa kamili kwamba yeye sasa hivi amejiunga na familia ya Young Africans Sports Club.